Masikitiko tena tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa hii update ya tatu kuhusu ajali ambayo tumeipata leo alfajiri, kama nilivyoeleza pale awali, kwa ndege yetu namba PW 494 ilikuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Bukoba, na ilipofika Bukoba kwa bahati mbaya tukapata hii ajali. Naomba tu ni waeleze ndugu wananchi, waandishi wa habari pamoja na wananchi wanaotuangalia, ndege zetu nyingine zote ziko salama, kwa sababu tumekuwa tukipata simu nyingi watu wakijaribu kuuliza kwamba operation zetu zinaendeleaje. Kwa hiyo zile nyingine naomba mtusaidie pia kufikisha ujumbe kwamba ndege ambayo imepata ajali ni ilikuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Bukoba. Kwa hiyo zile ndege nyingine kila kitu kinaenda vizuri. Najua kutakuwa kuna mabadiliko kidogo ya safari za ndege mchana huu na kesho kwa ajili ya kuweza ku accommodate baada ya kupata hili tatizo ambalo tumelipata. Kwa hiyo ningeomba sana na nyie ushirikiano wenu ili at least kuweza kupunguza kidogo wale wengine wenye wasiwasi ambako kwa kweli hawahusiki na hii ndege ambayo ni ilikuwa inaenda Bukoba. Mpaka muda huu bado tunaendelea kufanya kazi na mamlaka za serikali, haswa mamlaka ya majanga. Nafikiri wote mnaelewa kwamba tunaposikia tukio kama hili haliwi tena ni tukio la shirika la ndege peke yake la Precision Air. Hili sasa limekuwa ni tukio ambalo linakuwa sasa ni katika level ya kitaifa. Kwa hiyo tumekuwa tukiwa na mawasiliano kati yetu sisi na mamlaka ya anga Tanzania TCAA, mamlaka ya viwanja vya ndege TAA, ofisi ya waziri mkuu ambayo ni kitengo cha maafa, pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera, kwa sababu wote kwa pamoja tunaweka timu zetu kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunafanya hii operation ya kuokoa ndugu zetu kwa pamoja. Kwa hadi sasa, kwa habari ambayo nimepata kutoka katika vyanzo vya mamlaka, kwa sababu lazima niwape taarifa ambazo zinatoka katika mamlaka, tumeshaokoa wale abiria 26 na bado uokoaji unaendelea kwa wale abiria wengine waliokuwa wamebakia. Kwa wale ambao hawakuwepo wakati nafanya briefing ya asubuhi, tulikuwa tuna idadi ya abiria watu wazima 38 na tunaita infant. Infant ni wale watu ambao chini ya miaka miwili mmoja. Kwa hiyo ni abiria 39 pamoja na crew wanne. Kwa hiyo hiyo inatengeneza watu wote walikuwa kwenye ndege ni abiria 43, lakini abiria ni 38 na infant mmoja. Na kwa habari za uhakika ambazo nilikuwa nimezipata mpaka sasa hivi ambazo ni confirmed, hao 26 wamepelekwa katika hospitali ya government, inaitwa Government Hospital, na wanaendelea na matibabu. So far hatujaambiwa kama kuna tatizo lolote katika wale abiria waliokuwa wameenda katika hospitali ya government hospital. Kwa kuupdate tuko tumefungua kituo chetu kwa ajili ya wale abiria ambao watakuwa wameathirika, kwa sababu bado tunaendelea kufuatilia uokoaji, na kituo chetu kwa ajili ya tunaita family assistance kwa hapa Dar es Salaam ili kupata habari mbalimbali kiko katika hoteli ya Blue Sapphire pale Vingunguti. Kwa hiyo kama kuna familia yoyote ambao wanataka kupata update yoyote, wakifika pale watapewa hizo taarifa. Na kwa Bukoba iko katika hoteli ya ELCT. Kwa hiyo wakifika pale nao zile familia zote zitapata taarifa. Ni waombe sana waandishi wa habari, tuko katika majonzi makubwa. Ni muhimu sana tukatoa taarifa ambazo ni sahihi. Inawezekana kabisa tuna wapendwa wetu ambao wamepoteza maisha katika swala hili ambalo bado hatujaweza kuconfirm. Kwa hiyo ni vizuri zile familia zikapata taarifa ambazo ni sahihi, ili tusipotoshe umma au watu wengine wote. Nafikiri ni muhimu sana tuhakikishe tunapata taarifa kutoka katika vyanzo rasmi. Na kwa sisi hapa sasa hivi tunasema vyanzo rasmi vinatoka serikalini, ambayo ni ile kamati ya maafa. Kwa hiyo nami nitakuwa kila nikiwapa update nitakuwa nawapa kulingana na update ambazo tunapata kutoka katika ile kamati ya maafa, ili tusiwe na mkanganyiko wa habari. Kwa hiyo niwaombe sana na niombe sana wale ndugu zangu wengine wote ambao mko pamoja nasi, muendelee kuwatia moyo wale ndugu zetu ambao walikuwa katika ndege hii, Pamoja na familia nzima, pamoja na watu wote wa wanaanga, pamoja na wafanyakazi wote wa shirika la ndege la Precision Air. Sisi tutajitahidi kufanya kadri tunavyowezekana kuweza kutoa msaada unaohitajika kulingana na matakwa ya kisheria na matakwa ya ambayo tutaweza kuona kwamba yanastahili. Kwa hiyo kwa muda huu nafikiri ni muhimu sana kuhakikisha kwamba zile familia ambazo zimeathirika tunazipatia support ambayo inatakiwa. Niendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu ili tuweze kulimaliza swala hili salama. Asanteni sana.
Shukran sana.